Mguu stop. Tunageukia kulia. Kulia geuka. Kulia geuka.
Naam, mtazamaji, kazini kwa TAWA kuna kazi, na hakika mfanyakazi ameipata kazi. Si maandalizi ya kwenda vitani, rahasha. Haya ni maandalizi ya kwenda kuwadhibiti wanyama wakali na waharibifu, hususani tembo waliofika katika kijiji cha Mkiwa kilichopo katika wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida. TAWA wameweka kambi katika kijiji hiki kuhakikisha ya kwamba wanawadhibiti tembo walioleta madhara kwa wananchi kwa kuchukua vyakula vyao, lakini pia kuleta vurugu na taharuki kwa wakazi wa maeneo haya. Teknolojia mbalimbali zinatumika hapa, silaha, mabomu baridi pamoja na teknolojia ya ndege nyuki. Tizama video hii, askari mrembo wa TAWA anayetumika kuoperate ndege nyuki kubwa inayotumia maji yenye pilipili kuwafukuza tembo waliofika katika kijiji hiki.
Kwa majina naitwa CR2 Juliet Mboko, drone pilot. Mbele yetu hapa kuna drone inaitwa DJI Agras T30. Drone hii inatumika kwenye umwagiliaji. Sisi kama wahifadhi tunaitumia kwenye umwagiliaji wa maji ya pilipili kwenye wale tembo ambao ni wanyama waharibifu. Kwa hiyo nitaielezea kazi zake. Drone hii inabeba lita 30, ndio maana inaitwa T30. Na pia inatumia betri ambayo betri unaijaza, unachaji kama kawaida. Alafu kwa ukinyanyua inakaa angani dakika 10, 9 mpaka 10, ambayo inaenda horizontal inaenda kilomita 5, 2.5 kwenda 2.5 kurudi. Alafu kwenda vertical juu inaenda mpaka mita 400.
Wakazi wa maeneo haya wanapongeza jitihada zilizochukuliwa na TAWA za haraka za kuwadhibiti tembo hawa na kuwarejesha hifadhini. Sasa wanasema hali ni shwari na sasa shughuli zinaendelea kama kawaida.
Kwa jinsi hii basi niseme ni shukrani sana sana sana, zaidi ya sana, kwa sababu ilikuwa kila uchao wanyama wanavunja nyumba za watu na kuchukua chakula kilichopo mle ndani, hatimaye kuharibia makazi. Mpaka sasa yaliharibiwa ni karibu zisizopungua makazi 20. Kwa kweli inatupa picha halisi kwamba Mama Samia Suluhu anawajali watu wake ili waweze kukaa salama salimini. Wakatuma hawa wataalamu kuja kuwafukuza. Hii inatupa matumaini makubwa sana.
Tembo kwa kweli walileta madhara, kwamba moja kabisa wametulia mazao, wamevunja manyumba. Hayo ndio mazao ambayo tuliyapata. Yaani hata kwa kulala ilikuwa tunalala mapema, manake saa 12 tayari wameshaanza kuripotiwa kwamba wapo njiani wanaendelea kuja kwenye makazi.
Sasa hivi hali ikoje?
Kwa sasa hali imekuwa nzuri zaidi ya wiki moja na kitu mpaka sasa, kwa kweli hatujawaona.
Maofisa kutoka katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA wanaeleza ya kuwa miongoni mwa sababu zinazowafanya tembo kufika kwa wingi katika maeneo haya ni sababu za kiikolojia.
Wananchi wa maeneo mbalimbali kwenye wilaya ya Ikungi pamoja na Manyoni wanalazimika kukumbana na changamoto ya migongano baina yao hao na tembo kutokana na kuwa kwenye maeneo ya mfumo ikolojia wa Ruaha Rungwa ambao ni mfumo ikolojia wa pili kwenye nchi yetu kwa kuwa na idadi kubwa ya tembo, na tembo wao wamekuwa wakitumia njia mbalimbali ambazo nyingine zinapita katika maeneo ambayo ni makazi ya watu kwa ajili ya kupita na kwenda kutokea kwenye maeneo mengine ya hifadhi kupata mahitaji yao ya msingi.
Hapa katika kijiji cha Mkiwa, kata ya Mkiwa, wilaya ya Ikungi, mkoani Singida, kufuatia changamoto hii kubwa ya wanyama wakali na waharibifu hususan tembo ambao wamekuwa wakileta changamoto kubwa kwa wananchi wa kijiji hiki. Tumejipanga, tunavyo vifaa vya kutosha, tuna timu kubwa ya askari ambao ni zaidi ya 20 wako hapa wakiwa na magari pamoja na vitendea kazi zikiwemo teknolojia za ndege nyuki ambazo zitafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba zinafukuza hawa wanyama katika eneo hili.
Jitihada bado zinaendelea Za Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kuhakikisha ya kuwa wananchi na wakazi wa maeneo mbalimbali wanakuwa salama, hususani pale wanyama wakali na waharibifu wanapofika katika makazi yao. Na hivi ndivyo unavyoweza kuona namna walivyojipanga kwa teknolojia mbalimbali na za kisasa za kuwadhibiti wanyama wakali na waharibifu watakaofika katika makazi ya watu.
Selina, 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 uongo wako umemdanganya na tembo, anakula mazao ya wananchi.
Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy mwanetu, mwana wa Pakaya.